Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu hii leo. Tanzania kumegubikwa na huzuni kubwa baada ya kutokea kwa taarifa ya kifo cha mtangazaji Fred Fidelis maarufu kama Fredwa ambacho kimetokea katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam majira ya saa 8 mchana, huku kamanda wa polisi kanda maalumu katika jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni kuthibitisha kuhusiana na kifo chake. Na miongoni mwa mengi ambayo yanazungumzwa na watu mbalimbali wakimuelezea utendaji wake wa kazi, lakini pia kauli zake za mwisho ni baada ya DJ Venture kueleza kwamba ilikuwa ni siku moja tu kukutana naye, yani usiku wa jana kabla ya kifo chake, ambaye anasema kwamba yani jana kama ilikuwa siku maalum ya kuagana na ndugu yetu Fredwa, asante kwa kuja kuniaga, tangulia kamanda, mwendo umeumaliza, ila nimeumia sana. Stori zako zile unaonesha picha za familia yako kama siwajui, kumbe ndio ulikuwa bye bye. Kweli maisha ni mafupi sana, let's enjoy, tusali na tupendane. Ukiwa na uwezo wa kumsaidia mtu usisite, ndivyo anavyosema. Na hii inawezekana ikawa ni kauli ya mwisho ya Fredwa alivyokutana na marafiki zake. Tumeona pia posti ya DJ Choka ambaye ameelezea huku akiwa amepiga picha, ameweka picha pamoja na video na kuelezea kwamba walikuwa amepigia na simu tu kwamba nitakutana na wewe baada ya muda mfupi, lakini kumbe kifo ndo kilichotokea na mfuata na hawakuweza kuonana tena. Kwa hiyo kauli ya mwisho ambayo alikuwa ameipata kutoka kwa mawasiliano kati ya DJ Choka na marehemu Fredwa ni kwamba ulimpigia simu kwamba nakuja nilipo, kumbe ulikuwa unaniaga kama kaka Fredi. Ni swala ambalo limekuwa na huzuni kubwa na watu wengi limewagusa kwa kiwango kikubwa sana, haswa unapokuwa umekutana na mtu siku moja kabla au umekuwa na mazungumzo ama makubaliano fulani, lakini baada ya saa chache tu ukasikia kwamba amefariki dunia. Na ndivyo ilivyotokea kwa Fredwa majira ya saa 8 mchana katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam, akafariki dunia baada ya ajali ya gari. Tunatoa pole kwa wanatasnia, lakini pia tunatoa pole kwa familia nzima. Tuzidi kupa matukio haya yanavyojiri kwa wakati wote kupitia Elikunda TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Mtazamaji.
Yo, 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 wanaita TID ni yeye. We dada wewe. Maulimbo. Yo. Oh, yeah. Hapo ni kutoka yenu jamani.